Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kutokana na uamuzi wa mahakama hiyo wa kuichunguza Israel. Kwa upande wake, mahakama hiyo imelaani hatua hiyo ya Trump na kuapa kuwa itaendelea kusimamia haki. Angela Mdungu na taarifa hii.
Amri ya Rais Donald Trump ya kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imetolewa Alhamisi, ikikishutumu chombo hicho kwa kujihusisha na vitendo visivyo na msingi vilivyo kinyume cha sheria dhidi ya Marekani na mshirika wake wa karibu Israel. Zaidi maelezo katika amri hiyo yameilaumu ICC kwa kutumia vibaya mamlaka yake dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kutoa waranti wa kukamatwa kwake pamoja na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant. ICC ilitoa waranti wa kukamatwa kwa wawili hao ikiwatuhumu kwa kuhusika na uhalifu wa kivita kutokana na namna walivyojibu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, Netanyahu amekuwa akiulalamikia uamuzi huo akisema kuwa haukuwa wa haki.
A decision to issue an arrest warrant against me, the democratically elected Prime Minister of the State of Israel and our former defense minister, was made by a rogue prosecutor who's trying to extricate himself from sexual harassment charges and by biased defense was made by a rogue prosecutor who's trying to extricate himself from sexual harassment charges and by biased judges who are motivated by anti-Semitic sentiments.
Uamuzi wa kutoa waranti wa kukamatwa dhidi yangu, mimi waziri mkuu wa Israel niliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na aliyekuwa waziri wa ulinzi, ulifanywa na mwendesha mashtaka asiye mwaminifu anayejaribu kujinasua kutoka katika mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia na majaji wenye upendeleo ambao wanachochewa na hisia za chuki dhidi ya Wayahudi.
Vikwazo vya Marekani kupitia amri ya rais dhidi ya ICC vinaweza kujumuisha kuzuia mali na wafanyakazi wa mahakama hiyo pamoja na ndugu zao kuingia Marekani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar kupitia ukurasa wake wa X ameipongeza hatua hiyo ya Trump akisema vitendo vya ICC vilikuwa sawa na uovu na havikufuata sheria. Mahakama hiyo kwa upande wake imelaani amri ya Trump na imeapa kuwa itaendelea kutoa haki na matumaini kwa mamilioni ya watu wanaoathiriwa na ukatili kote duniani. Taarifa ya mahakama hiyo imesema kuwawekea vikwazo maafisa wake kunalenga kuharibu kazi ya mahakama huru isiyo na upendeleo. Nao Umoja wa Ulaya leo Ijumaa umeonya kuwa vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC vinatishia uhuru wa chombo hicho na mfumo wa sheria. Halmashauri ya umoja huo katika tamko tofauti imelaani pia hatua hiyo na kutahadharisha kwamba inaweza kuathiri upelelezi na kesi zinazoendelea zikiwemo zinazohusu mzozo wa Ukraine na juhudi za miaka mingi za kuhakikisha kuwa kunakuwa na uwajibikaji kote duniani.
Ni taarifa yake Angela Mdungu. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz jana aliliagiza jeshi la nchi hiyo kujiandaa kwa hatua ya kuondoka kwa hiari kwa wakazi wa Gaza kutoka eneo hilo, huku rais wa Marekani Donald Trump akifutilia mbali uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo. Hayo yanatokea wakati ambapo waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio anatarajiwa kufanya ziara nchini Israel na mataifa ya Kiarabu katikati ya mwezi Februari, hii ikiwa ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati baada ya pendekezo la Trump la kuwahamisha wakazi wa Gaza ambalo limekabiliwa na upinzani mkubwa. Tatu Karema na kina ya taarifa hiyo.
Katz amesema ameliagiza jeshi kufanya mpango wa Palestina kuondoka Gaza ambayo imeharibiwa na vita vya zaidi ya mwaka mmoja.
הנחיתי את צה"ל להכין תוכנית למתן אפשרות ליציאה מרצון לתושבי עזה, שתאפשר לכל תושב בעזה שיהיה מעוניין בכך לעזוב לכל מקום בעולם שיסכים לקבל אותו.
Nililiagiza jeshi la Israel kuandaa mpango wa fursa ya kuondoka kwa hiari wakazi wa Gaza ambao utamruhusu mkazi yeyote wa Gaza atakayeridhia kuondoka kwenda popote duniani atakapokubalika.
אני מברך על תוכניתו הנועזת של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שיכולה לאפשר לאוכלוסייה נרחבת בעזה.
Na upongeza mpango shupavu wa Rais Donald Trump wa Marekani ambao utawezesha idadi kubwa ya wakazi wa Gaza kuondoka kuelekea maeneo mbalimbali duniani.
אני מברך על תוכניתו הנועזת של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שיכולה לאפשר לאוכלוסייה נרחבת בעזה לעזוב למקומות שונים בעולם.
Katz ameongeza kuwa mpango huo wa Trump utatoa fursa nyingi kwa wakazi hao wa Gaza wanaotaka kuondoka pamoja na kuwezesha uendelezaji wa mipango ya ujenzi wa Gaza isiyo ya kijeshi wala yenye kitisho. Kwa upande wake, waziri wa fedha wa Israel anayefuata siasa kali za mrengo wa kulia Bezalel Smotrich, ambaye siku ya Jumatano aliapa kupinga kikamilifu wazo la taifa la Palestina, amesema anakubaliana na hatua ya Katz. Wakati huo huo, msemaji wa ikulu ya Marekani ya White House Karoline Leavitt amesema Trump anataka Wapalestina hao kuhamishwa kwa muda tu kutoka Gaza.
Leavitt ameongeza kuwa eneo hilo sio mazingira yanayopaswa kuishi binadamu yoyote. Lakini Trump, ambaye pia amesema anaweza kufanya ziara Gaza, alipendekeza kuwa eneo hilo halitajengwa upya kwa ajili ya Wapalestina. Hapo jana, wizara ya mambo ya nje ya Misri ilisema uungaji mkono wa Israel kwa mpango wa Trump unadhoofisha na kuharibu mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano na pia kuchochea kurejea kwa vita. Wapalestina wanaoishi katika eneo la pwani ya Gaza wameapa kutoondoka katika eneo hilo. Huku hayo yakijiri, katika nchi jirani ya Lebanon, jeshi la Israel lilisema jana kuwa limeshambulia maeneo mawili yanayodaiwa kuhifadhi silaha zinazomilikiwa na kundi la Hezbollah ambalo ni mshirika wa kundi la wanamgambo la Hamas, licha ya makubaliano ya kando ya kusitisha vita nchini humo. Shirika la habari la serikali ya Lebanon NNA limesema kuwa Israel ilifanya mashambulizi katika maeneo ya kusini na mashariki mwa nchi hiyo. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema jana kuwa atasafiri kuhudhuria kongamano la usalama la Munich kabla ya kuelekea Israel, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar na Saudi Arabia kuanzia Februari 13 hadi 18. Haya ni kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa wizara ya mambo ya nje. Afisa huyo amesema kuwa Rubio atajadili kuhusu Gaza na matokeo ya shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 la Hamas dhidi ya Israel na kwamba pia atafuatilia utaratibu wa Trump wa kujaribu kubadilisha hali katika eneo hilo.
Ni taarifa yake Tatu Karema. Mvutano na mapambano makali ya kugombania madaraka ndani ya kilichokuwa chama cha ukombozi cha watu wa Tigray TPLF yanaongeza hofu ya machafuko na vita miongoni mwa wakazi wengi wa Tigray. Je, amani ikoje katika eneo hilo la kaskazini mwa Ethiopia ambalo lilikumbwa na vita? Ripoti ya mwandishi wa DW Antonio Cascas inasomwa hapa studioni na Grace Kabogo.
Ukosefu wa usalama katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia umeongezeka sana katika siku chache zilizopita. Watu wengi wa Tigray wameambia DW wana wasiwasi kwamba mivutano ya kisiasa ya hivi karibuni ndani ya chama cha TPLF ambacho kiliwahi kutawala inaweza kusababisha upya ghasia, ikiwa ni zaidi ya miaka 2 baada ya mpango wa amani kumaliza moja ya migogoro mibaya zaidi nchini Ethiopia iliyogharimu maisha ya takriban watu 600,000. Huku bei ya bidhaa ikipanda, baadhi ya wenyeji wa Tigray wamekimbilia kwenye mabenki kutoa pesa ili kununua na kuhifadhi chakula na bidhaa nyingine muhimu. Maresa Gidei, mkaazi wa mji wa Mekele, ameiambia DW kuwa wana wasiwasi mkubwa Tigray na kwamba watu wa jimbo hilo bado wana kiwewe kikubwa kutokana na vita vilivyopita. Wakazi hao wanasema mizozo ya kisiasa haiwasaidii wananchi, kinyume chake inawaweka katika hatari kubwa. Misuguano na mivutano ndani ya TPLF siyo mipya. Hata hivyo, wachunguzi wanasema shutuma za uhaini na mapinduzi ya kijeshi ndani ya chama hicho ni matukio mapya. Upande mmoja wa TPLF unaongozwa na Gebremichael Debretsion na upande mwingine ni utawala wa mpito wa Tigray Tira unaoongozwa na Rais Getachew Reda. Ingawa Getachew bado anajichukulia rasmi kama sehemu ya TPLF, amekosana na uongozi wa chama. Kila upande unaochukulia mwingine kuwa usio halali na adui. Agosti mwaka uliopita wa 2024, mkutano ulioandaliwa na kundi la Debretsion haukutambuliwa rasmi na tume ya uchaguzi ya Ethiopia. Tume hiyo inasisitiza kwamba TPLF inapaswa kufanya mkutano mwingine rasmi ifikapo Februari 9, na ikiwa watashindwa kufanya hivyo, TPLF hakitatambuliwa tena kama chama halali. Kwa mujibu wa mwandishi habari wa DW, hatua hii inaweza kusababisha kuongezeka zaidi kwa mzozo. Wachambuzi wanasema waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed hachukizwi na mzozo ndani ya TPLF. Baada ya kumalizika kwa vita vya Tigray mwaka 2022, Abiy alikataa kumtambua Debretsion kama rais wa mpito wa jimbo hilo, na badala yake katika kura ya siri, Getachew aliyekuwa mwenyekiti wa TPLF kwa wakati huo, ambaye pia aliongoza ujumbe katika mazungumzo ya amani yaliyofanyika mjini Pretoria, Afrika Kusini, alichaguliwa. Mnamo Septemba mwaka 2024, TPLF ilimfukuza Getachew na wanachama wengine 15 na kutangaza kuwa hawawezi tena kushikilia nafasi katika ofisi ya umma kupitia jina la chama hicho. Getachew aliwatuhumu kwa kupanga mapinduzi dhidi ya serikali ya mpito. Gerrit Kurtz, mtafiti na mtaalamu wa mizozo katika taasisi ya Ujerumani ya masuala ya kimataifa na usalama SWP yenye makao yake mjini Berlin, ameiambia DW kwamba kuna mazingira ya kuaminika mzozo wa ndani wa Tigray unachangiwa kisiasa na waziri mkuu.
Der Vorwurf ist eben grundsätzlich sei
Kuna shutuma kwamba hilo linafanyika kwa maslahi ya serikali ya Addis Ababa kulifanya jimbo la Tigray lidhoofike kisiasa. Lengo ni kwamba maadamu wanapigana wao kwa wao, hawatoinuka na kuipinga serikali kuu.
Die gegen die Zentralregierung auflehnen.
Kurz anasema wameshuhudia mivutano ndani ya TPLF inazidi kushika kasi na kuna uwezekano mkubwa wa kutokea vurugu. Ameongeza kusema kuwa hivi karibuni jeshi la Tigray kwa kiasi kikubwa limekuwa lisiloegemea upande wowote, lakini hali inaanza kubadilika. Makamanda binafsi wamechukua misimamo hadharani na kumuunga mkono Debretsion.